Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni upishi wa kupika chapati za ndizi ambazo kwa jina lingine ni pancakes na ni tamu sana ajabu. Makinika nami hadi tamati. Katika kibakuli cha kiasi utaweka kikombe kimoja cha unga wa ngano, baking powder kijiko kimoja kidogo na chumvi kiasi, na kisha changanya kila kitu. Alafu tutasaga ndizi. Katika blender yako ya kiasi utaweka ndizi moja na nusu ambayo iliyoiva, fuatilia na mayai mawili na kisha saga ndizi na mayai vizuri. Kisha utaongeza maziwa kikombe nusu, vanila kijiko kidogo na sukari kikombe robo ambao ni vijiko 4 vya kula, na uendelee kusaga mpaka kila kitu kisagike vizuri. Alafu utachanganya mchanganyiko wako wa ndizi katika unga na uchanganye kila kitu vizuri kwa kutumia mchapo kama huu ili kila kitu kichanganyike vizuri. Na kisha tutachoma chapati zetu za ndizi katika pan. Utapaka mafuta kwa chuma chako cha chapati na uache chuma kipate moto kabla ya kuweka chapati ndani. Chuma chako kikishapata moto, mimina mchanganyiko wako juu ya pan kwa kutumia kijiko kama hiki. Utamimina katikati na hakikisha usichome chapati zako kwa moto mwingi kwa sababu zitashika chini. Hakikisha unachoma kwa moto mdogo mdogo ili ziwe na rangi nzuri ya dhahabu. Chapati ikianza kutoa mapovu, nyunyiza mafuta kijiko kimoja cha kula na kisha penduza chapati yako ijipike upande mwingine kwa moto mdogo mpaka iwe na rangi nzuri ya dhahabu kama hii, na chapati yako itakuwa iko tayari. Nitafanya tena mara mbili ili muweze kuona kwa mara ya pili. Na chapati zako za ndizi ziko tayari kama unavyoziona. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai umeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za pancakes, nitaweka hapo links kwa description box ili mupate kuona recipes zingine, na ikiwa na maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.